Soma alama za nyakati, husa wakati wa stori, bila sime mimi mang'ati, punch kamlima Babeli, asiri kwenye map, chap acha kejeli, jamhuri ya kurap, sap kwa waliofeli ha ni kama masia ameshuka, mistari yangu funuo, kwa fasina vyodondoka, mashairi yanavua nguo, sha busy, sha bang the logic. Nipo na Kiswahili TV Deco B. What up?
Go Hard ni wimbo mpya wa Shah-Bang Genius ambao amemshirikisha G-Nako Jiwarawara. Video iko tayari, iko pale YouTube na audio imesambaa mitandao yote, lakini tangu hii ngoma itoke yameisha masaa 11 na Deco B nikishirikiana na Kiswahili TV tumekutana na Shah-Bang Genius kupiga naye story tukiongelea Go Hard. E bana Shah-Bang Genius, mambo vipi?
Ase mambo fresh, inakuwaje ndugu yangu?
E bana fresh sana, hongereni kwanza kwa bonge la hit.
Shukran sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, and this how we go. We go hard. Yeah.
Go Hard idea ilitokea wapi, lakini pia mlifanya ubunifu gani kuchagua hili jina?
Idea kwa sababu sisi ni wasanii huwa zinakuja kutokana na mazingira sasa hivi watu wengi katika maisha wanapenda vitu virahisi rahisi ili kuweza kufanikisha katika maisha yao. Sasa tulikuwa tunawakumbusha kupita katika njia sahihi, pitia katika mazingira magumu, you have to go hard kufikia yale malengo ambayo ulikuwa umeyatarajia. Usitegemee kupita katika njia nyepesi nyepesi ili uweze kufikia yale malengo kwa urahisi. Matokeo yake sasa hivi tumeharibu sana kizazi. That's why tukaja na nyimbo inaitwa Go Hard, kwamba fanya kazi kwa bidii mpaka yani ile to the finish line, mpaka kwenye ile line ya mwisho. Yani kama unakimbia kimbia up to the finish line, usisimamie katikati. Kama unapambana pambana mpaka katika ule mstari wa mwisho ambao wa kutangazwa bingwa. Hapo ndo utajua sasa, utaangalia kule nyuma, vipi nimefanikiwa kile nilichokuwa nakitafuta. You have to go hard kwa kila kitu, yani katika maisha, katika jambo lolote, you have to go hard. If you don't go hard, then you're gonna go back home, my friend.
Umeshirikiana na G-Nako Jiwarawara, ukaribu wenu ulikuwa ukoje mpaka mkafikia maamuzi ya kusema bana, inabidi tufanye track ambayo tunaita Go Hard?
Ukaribu wangu mimi na Warawara nadhani ni wa muda mrefu. Kwa watu ambao wanaweza kunifuatilia, Warawara nimeshafanya naye kazi nyingi, lakini tulikuwa tuna kama miaka 8, 9 ama 10 hatujafanya kazi. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa na ile idea, mtu wa kwanza kabisa kumfikiria, kwa sababu pia naye alikuwa yuko excited kufanya kazi na mimi, kwa sababu tulikuwa pia chemistry yetu haijaonekana kwa muda mrefu, alikuwa ni yeye, na nilijua kutokana na mdundo wa ngoma na flows, uandishi nini, nikajua nikaona mtu sahihi ambaye anaweza akaikamilisha Go Hard ni Warawara, na then alivyokuja kuboom.
Kupitia Go Hard mnataka mashabiki wenu wapate ujumbe gani, wajifunze nini kutoka kwenye huu wimbo?
Kwanza wanatakiwa wasikilize mashairi. Wakisikiliza mashairi na wimbo, wimbo umetoka, unapatikana katika digital platform zote, video inapatikana YouTube. Wakienda kuangalia ule wimbo watajifunza vitu vingi sana. Watajifunza kwa wasanii pia, watajifunza kwenye swala la uandishi na flow, kuwa na content tofauti na kuwa na zile mistari wanaita mistari konde, then ukiangalia katika ile mistari nini kimemaanisha katika wimbo inakuwa hakuna kitu. Kwa hiyo kuna vitu vitatu ambavyo watu wengi wanakuwa wanavikosa katika maisha. Tukianzia kwa wasanii, unaweza kukuta msanii mzuri mzuri anajua sana kuandika, lakini ana miss kwenye flow, au unakuta msanii mzuri ana flow kabisa, lakini ana miss kwenye uandishi. Kwa hiyo ukisikiliza Go Hard inakufundisha, unakutana na combination ya vitu vyote, ya uandishi mzuri, flow nzuri, uchaguzi mzuri wa beat, chorus, mixing and mastering, video kali na kila kitu. Ndivyo ambavyo kazi inatakiwa kufanyika. Kama mtu unataka kufanya kazi, you have to go hard kuweza kuifanikisha hiyo kazi. Kwa hiyo unatakiwa uwekeze ili kazi itoke vizuri. Pia kwa washabiki wa kawaida katika maisha ya kawaida, ndio vile nafunza kwamba unatakiwa upambane mpaka tone lako la mwisho ili kuweza kufanikisha kile ambacho umekipangilia katika maisha yako bila ya kukata tamaa. Katikati utakutana na vikwazo vingi, lakini vile vikwazo iwe kama changamoto ama iwe iku encourage wewe kuweza kufanikisha jambo lako, sio ikukatishe tamaa, kwa sababu vikwazo ni vingi tu katika maisha. Kwa hiyo inatufunza kwamba usikate tamaa, you have to go hard until to the finish line.
Ni mstari gani kwenye huu wimbo na maana kubwa sana kwako na kwa nini?
Mimi wimbo mzima una maana nyingi, labda nikisema na kutranslatea kila mstari, nikisema kwamba labda na mstari mmoja ambao ndo nakuwa naupenda, lakini itakuwa ni uongo kwa sababu wimbo mzima Umeandikwa sana. Tumechora sana, nimeandika sana kwa sababu unaweza ukasikiliza wordplay ziko nyingi sana katika kazi. Lakini tu kingine ambacho cha haraka haraka kutokana na maisha na mazingira sasa hivi jinsi yalivyo, kwa mfano kama ile line pendo lipo hai kwenye ushindi wa beti, hakuna thamani ya suruali ndani ya moyo wa sketi. Hiyo ni moja kati ya line kubwa sana ambayo ipo katika hii ngoma, kwamba kwa vijana wengi sana nakwambia kwamba upendo upo hai kwenye ushindi wa beti. Ushindi wa beti ni pindi ambapo mtu anapopata hela, ndo labda mdada anaweza akawa anafanyaje, anakupenda sana. Hakuna thamani ya suruali ndani ya moyo wa sketi, kwamba hakuna thamani ya mwanaume katika moyo wa nani, wa mwanamke. Hiyo sketi nimeitumia kama tafsida kupunguza ukali wa maneno. That's why nimekwambia kuna wordplay nyingi sana katika hiyo kazi. Kwa hiyo line ziko nyingi sana ambazo nazipenda, kwa hiyo nikitaja moja moja hapo itakuwa ni uongo.
Mpaka sasa ni masaa 11 tangu ngoma itoke. Nataka unipe tu ile general view status, mapokezi ya mashabiki, wasanii wenzako yakoje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu muda mrefu nilikuwa sijatoa kazi na mapokezi ni makubwa sana, afu yako positive. Karibu 90% ya watu wote imekuwa ni ya pongezi na ni wachache ambao hawajatoa pongezi, lakini 99.99% ni kupongezwa kwa kazi nzuri, uandishi, flows, kila kitu kimeendana na mahitaji ya sanaa ambayo inayotakikana katika wakati huu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia kwa mafans, kuanzia kwa wasanii wenzangu, watu wa karibu, watu walioko mbali, everywhere kazi imekubalika na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Baada ya muda mrefu, lakini nimerudi na kitu ambacho nimeweza kuwafurahisha watu wote.
Video imebeba dhana gani?
Video imebeba ujumbe mingi sana kwa sababu kama ukiangalia ile video ni dope, ni moja kati ya video kali ambayo director Odimbo amezifanya. Kwa hiyo ukiangalia pale idea, creativity alizozifanya zinafanya wimbo pia kuwa excited. Unajua katika sanaa unaweza ukawa una wimbo mzuri afu ukakosa video kali, pia inapunguza thamani ya ubora wa ule wimbo wako, lakini vinavyokuwa vitu vyote vitatu vimefanyika kwa ufanisi na ufasaha, inasababisha video inakuwa nzuri. Kwa hiyo namshukuru pia director Odimbo, amefanya kazi kubwa sana na watu wengi wamekubali kazi aliyokuwa ameifanya. Tumeenda slow but sure, lakini kazi imekuja kutoka kazi bora. Kwa hiyo salute kwa kila mtu ambaye alishiriki kuweza kufanikisha video ya Go Hard ya Shahbang featuring G-Nako. Yeah.
Wimbo unavyoanza unatutajia River Camp. Kwa sasa huku Chuga, Arusha, tunaweza tukasema East Africa, ile makundi ya hip hop yamekuwa yanarudi rudi sana. Vipi tutarajie pengine Shahbang pamoja na wenzake ambao walikuwa wanaunda River Camp, pengine labda mtatupa comeback ya River Camp kwa mara nyingine tena?
Ya chochote kinaweza kutokea katika wakati wowote, kwa sababu sasa hivi nadhani nakamilisha albamu yangu imekamilika, na katika albamu yangu watakutana na wimbo ambao umewakutanisha River Camp Soldiers wote. Kwa hiyo inawezekana kwa kuna possibility wimbo huo pia ukaja ukatoka na ukawa ndo ujio pia wa River Camp this year. Yeah.
Okay, baada ya hii project mashabiki zako sasa tayari umeshawaonjesha karanga baada ya ukimya wa muda mrefu. Umetuambia hapo kutokuwa kuna album, lakini pia tusubirie albamu au kabla hata ya album kutoka utatupa ngoma nyingine tena.
Ya plani ni kwamba tuna push kwanza hii kazi iende isogee, then kutadondoka dude lingine tena, dude kubwa. Baada ya dude kubwa nadhani sasa itakuwa niko tayari kwa ajili ya album na uzinduzi na kila kitu. Kwa hiyo kitakachofuata itadondoka ngoma kama sio mbili basi tatu, zitatoka audio na video kama ilivyotoka hii Go Hard, then after that album itakuwa iko tayari kwa ajili ya kuzinduliwa na kuingia sokoni.
Neno la mwisho kabisa kwa mashabiki zako kabla hujatuacha na mistari ya Go Hard.
Neno la mwisho nawaomba washabiki zangu, washabiki wa Shahbang the Genius, the River Camp Soldiers, washabiki wa mziki mzuri, wasapoti kazi, waende ma YouTube kule, kaangalie mziki mzuri, acha comment, subscribe my YouTube channel. Na audio inapatikana katika digital platform zote, hakuna sehemu ambayo unaweza ukaingia ukaikosa. Ingia kwenye mitandao yangu ya kijamii utapata link everywhere. Support kazi nzuri. Peace and love and unity. Soma lama za nyakati, husa wakati wa story, bila sime mimi mang'ati, punch kamlima Babeli, asiri kwenye map, chap acha kejeli, jamhuri ya kurap, sap kwa waliofeli ha, Ni kama masia ameshuka, mistari yangu funuo, kwa fasina vyodondoka, mashairi yanavua nguo. Sha busy, Shah-BANG the Logic. Nipo na Kiswahili TV Deco B. What up?